Spika wa kwanza ambaye ni Sheikh Yassir Abdulqadir hafidhahullah, ambaye atakaye kutuzungumzia katika jawanib mushriqa, yani the positive side ya Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa akieka takwim katika upande wa suluk na akhlaq kwa vijana. Kwa hivyo sisi leo hapa walillahi alhamdu, wengi wetu hapa ni vijana na hii mada yatuhusu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kwetu sisi tuwe ni wenye kukaa kwa makini, tusikilize kwa makini na tufahamu yale yatakayosomeshwa biidhnillahi taala. Na nimeambiwa kwamba katika kila talk kutakuwa na nafasi ya maswali itakayoulizwa na mashaikh, na kwa wale watakaojibu watapewa zawadi biidhnillahi taala. Kwa hivyo tunampisha Sheikh wetu Sheikh Yassir Abdulqadir, falyatafadhal mashkuran majura.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani Rasulullah alayhi salatu wassalam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia katika siku ya leo kuwa ni mmoja katika watakaoshiriki katika programu hii kuangazia miangaza katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili ni kuwashukuru mashabab wa Almadrasatu Almunawwara majmu'atu alshabab bismi Albir kwa husni dhanni zao kwetu, wataweza kulipelekesha jambo hili, na tuwaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala awapatie thabat katika haya mambo ya kheri, hasatan sisi tuko katika zama ambazo ni zama za fitna, zama za maasiya, hasatan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Wengi katika sisi huwa tunateleza sana, tukawa ni wenye kupata vijana ambao watakuwa na fikra nzuri ya kujumuisha mashababu wenzao na mashaikh kwa ajili ya kukumbushana yanayofungamana ni Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hili ni jambo la kushukuriwa sana. Bila ya kupoteza wakati, kwa kuwa wakati umekwenda sana, maudhu ambayo insha Allah Taala tutaiangazia ni kuzungumzia jawanib mushriqa min sirati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi taqwimi as-suluk wal akhlaq lada ash-shabab. Miangaza katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuweka sawa suluk na adabu na akhlaq kwa mashabab. Kwanza, kwa nini umuhimu wa akhlaq? Kwa nini iwe maudhu ni kuzungumzia akhlaq? Makarimul akhlaq ayuha alikhwa ni jengo ambalo wamelijenga mitume wote alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katumilizwa kutimiza jengo hili na ukuta huu. Kwa hivyo ukuta huu na jengo hili la makarimul akhlaq linakamilika kwa kutumilizwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu dini, ndugu zangu, bila ya khuluq ni kama hii function bila ya mwenye kuipelekesha, au muasasa kama huu wa Al-Munawwara bila ya kuweko mudiri wa kuipeleka muasasa hii, ama riasa bila ya rais, ama mahkama bila ya kadhi. Kwa hivyo dini bila ya khuluq, ayuha alikhwa, haifai chochote. Kama vile khuluq bila ya dini basi ni abath. Na mwenye kupeleleza hali ya umma leo basi atapata kuwa crisis kubwa kabisa ni azmatun akhlaqiyya, ni moral crisis. Ndugu zangu, yamkinika kubainisha umuhimu wa akhlaq katika Uislamu kwa nyanja nyingi, lakini kwa dhiki ya wakati nitaishiria nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya jambo la al-akhlaq ndiyo malengo ya yeye kutumilizwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yamesihi kwake yeye sallallahu alayhi wasallam aliposema, hakika si lingine, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si lingine, hakika nimetumilizwa mie kutimiza yale mazuri ya tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabainisha kwa usulubu huu umuhimu wa tabia, licha ya kuwa tabia sio kitu muhimu zaidi alichotumilizwa nacho Rasulullah alayhi salatu wassalam. Al-aqida, ndugu zangu, ndiyo ahamu shay, ibada ndiyo ahamu shay. Lakini kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam atuambie innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq? Hadha uslubu nabawi, huu ni uslubu wa kimtume kubainisha umuhimu wa kitu, hata kama kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi kuliko tabia, lakini Mtume alayhi salatu wassalam katumia uslubu huu kuonyesha kuwa tabia ni ahamu shay, kwa sababu tabia, ndugu zangu, ndiyo kitu ambacho chadhihirika zaidi kwa watu kuliko aqida au ibada yoyote. Hili jambo la kuwa na tabia njema ndiyo jambo ambalo wanaliona na wanalidiriki watu kuliko yale matendo mengine. Watu hawaoni aqida ya mtu kwa sababu aqida mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Kama vile watu hawaoni ibada zote unazozifanya, lakini watu waona tabia zako. Watu wanapoamiliana na wewe wanaona mienendo yako, wanaona tabia zako, na mwishowe watahukumu juu ya dini yako kwa kupitia tabia zako, sio kwa kupitia da'wa yako wala kupitia kwa ibada zako wala kupitia maneno yako. Na tunapoangalia tarehe, ndugu zangu, tukiangalia sehemu za Asharq al-Aqsa, nchi kama Indonesia, Malaysia, Philippines, nchi hizi ndugu zangu, watu wao hawakuingia katika Uislamu kwa kupitia ufasaha wa maduati wala panga za wenye kupigana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini waliingia katika Uislamu kupitia tabia za wafanyibiashara kutoka sehemu za Hadramaut, kutoka sehemu za Oman. Wakaathirika watu hawa kwa tabia za hawa wafanyibiashara waliotoka nje, tabia ya ukweli, tabia ya uaminifu, tabia ya uadilifu na tabia ya huruma na kusamehe. Kwa tabia njema hizi ikawa ndiyo sababu ya wengi kuingia katika Uislamu, sio kwa sababu ya panga wala sio kwa sababu ya ufasaha wa maduati. Katika jambo lenye kusikitisha ndugu zangu ni kuwa huu wasila uliotumika wakati huo kuathiri watu na kuwavutia katika Uislamu, leo umekuwa wasila huu ndio uliotumika kuwafukuza watu katika Uislamu. Wasila uliotumika wakati huo huu tulioueleza ndio wasila huu huu uliowatoa watu na kuwafanya watu wasiukurubie Uislamu. Ndio yule mmoja akasema, lau sisi tunapotaka kuwalingania wasiokuwa Waislamu katika Uislamu, basi hakuna budi tuwakineishe wao kuwa sisi si hao Waislamu tutakaowaelezea, kwa sababu wao huuangalia Uislamu kisha wakawaangalia na Waislamu walivyo leo. Kisha wanapoangalia Uislamu na hawa Waislamu wa leo wakaona kuna tofauti kubwa baina yao. Mwisho wakaja na natija hii kuwa lau Uislamu ungelikuwa ni dini ya haki, wasingelikuwa wafuasi wao namna hii, wafuasi wake namna hii, kwa sababu ya tofauti iliyoko baina yetu sisi na baina ya Uislamu kihakika, kwa sababu ya kutofautiana na wale waliokuwa kabla yetu sisi katika tabia. Yaani tabia, ndugu zangu, ndio kitu ambacho kiliwavutia watu katika Uislamu, lakini leo tabia imekuwa ndio kitu kilichowaweka watu mbali na Uislamu, kwa sababu anayetaka kuingia katika Uislamu anaangalia sura zetu. Anapoona sura zetu sisi, nyenendo zetu, tabia zetu ziko tofauti na tabia zitakiwazo katika Uislamu, hawawezi kuathirika na Uislamu watu hao. Hii ni janibi ya kwanza, kuonyesha umuhimu wa tabia katika dini. Janibu ya pili ni ta'dhimu al-Islam li husni al-khuluq, Uislamu kuadhimisha tabia njema. Uislamu, ndugu zangu, haukuzingatia adabu na tabia njema kuwa ni mjaradi tu wa suluk, bali Uislamu umezingatia tabia njema ni ibada ambayo Muislamu ajikurubisha nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo Muislamu alipwa kwayo. Bali Uislamu umezingatia akhlaq ni majali ya watu kushindana ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya al-khuluq ndiyo asasul khairiyya, ndiyo msingi wa khairi na ndiyo msingi wa watu kupishana na kutofautiana yaum al-qiyama. Ndiposa akatwambia sallallahu alayhi wasallam, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirah majlisan ahasinukum akhlaqa, hakika si lingine anayependekeza zaidi kwangu mimi na yule ambaye atakuwa karibu na mie zaidi akhira katika kikao ni yule mzuri wenu zaidi katika tabia. Kama vile Mtume alayhi salatu wassalam kaifanya tabia njema ndiyo kitu chenye kuifanya ile mizani yako kuwa thakili mno. Hakuna kitu kizito zaidi kuliko tabia katika mizani. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyamah min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho ni kizito zaidi katika mizani ya mmoja wenu siku ya kiyama kuliko tabia njema. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya tabia njema ni kama ujira wa ibada za msingi, ibada ya siyam, ibada ya qiyam. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, innal mu'min la yudriku bihusni alkhuluq darajata saim alqaim, hakika ya mu'min anafikia daraja ya asaim alqaim kwa kupitia tabia yake njema. Bali sharia katika kuadhimisha tabia njema imefanya tabia njema ni wasila katika wasaili za mtu kuingia janna. Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa kitu gani ambacho kinakuwa ni sababu ya watu kuingia peponi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Na tukipeleleza hadithi hii ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wasalam kwa nini kaambatanisha tabia njema na uchaji Mungu ambayo ndiyo dini, imtithalul awamir wajtinabu nawahi, ndiyo dini hiyo. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam akutanisha husnul khuluq na taqwallah? Na kwenye ile hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam awahutubia wanawake akiwaambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoajilieni nyie ambaye mwaridhika kwake yeye vitu viwili, dini yake na tabia yake. Ni kuonyesha kwa hivi ni vitu viwili haviwezi kuepukana, lazima vyote viwe sambamba. Yani mtu katika ibada yuko vizuri na katika kuamiliana na wenzake yuko vizuri. Yani hizi janibi zote mbili lazima ziende sambamba. Na nyote mnakumbuka kile kisa Mtume alayhi salatu wasalam awauliza masahaba, mwamjua mtu aliyefilisika? Tadruna manil muflis? Masahaba kama Mtume alayhi salatu wasalam, almuflisu fina ya Rasulullah man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham, hana pesa, hana vyombo, hana vitu, huyu ndiye aliyefilisika. Lakini fikra masahaba ilikuwa ni almuflisu dunyawi, yule aliyefilisika hapa ulimwenguni. Mtume focus yake alayhi salatu wasalam haiko katika mambo ya kiulimwengu, focus yake iko katika mambo ya akhira. Mtume amwambia, si awaambia masahaba, si muflis ninayemkusudia huyo, muflis ni mtakaye mimi ni almuflisu alukhrawi, huyu ni yule ambaye kwamba atakuja yaum alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Khasara. Mtu huyu amefaulu katika ibada, amekuja na sala na saumu na nyinginezo katika ibada, tena amekuja nazo fil hali ni makbula inda Allah tabaraka wa taala. Sio mjaradi wa kuswali tu, sio mjaradi wa kufunga tu, la, amekuja fil hali zimekubaliwa mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande mwingine amefaili, amefaili upande wa muamala, amefaili upande wa akhlaq. Amekuja amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, amempiga huyu, amemtuhumu huyu, amemwaga damu ya yule. Malipo ni nini siku ya Kiyama? Yatachukuliwa mazuri yake, wapewe wale waliokuja kudai haki zao. Mwisho mema yake yote yatakwisha, yasibakie ila ni maovu. Na bado kuna foleni ya watu wamekuja kudai haki zao, na siku hiyo hakudhulumiwi yeyote. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamrisha yachukuliwe katika maovu ya wale waliokuja kudai haki zao, apewe yeye, ikawa ni maovu juu ya maovu. Mtu yule mwisho wake ni kutupa kwenye moto, waliyadhu billah. Jambo la tatu, ayuha alikhwa, lenye kuonyesha umuhimu wa kuwa na tabia njema ni tabia njema ndiyo msingi wa kubakia kwa umma huu. Yani akhlaq kiujumla, ndugu zangu, ndiyo kitu chenye kuishiria kuendelea kwa umma huu na kubakia. Unapoisoma Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wa idha aradna An nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Amiru Shu'ara Ahmad Shauqi Bek ana ubeti wake asema, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Kwa hivyo utu kubakia, ubinadamu kubakia, Uislamu kubakia, ndugu zangu, na umma ni kubakia kwa tabia kwa wao. Lakini mtu anapokosa tabia huwa ni mtu tu kama kiwiliwili, lakini amekosa utu, ameukosa ule ubinadamu, ameukosa ule Uislamu. Hii ni janibi ya kwanza. Janibi ya pili, tunapozungumzia miangaza katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kuweka sawa tabia na suluki kwa mabarobaro, kwa nini awe mwenye kuzungumziwa ni Rasulullah alayhi salatu wassalam? Kwa nini anayezungumziwa ni Rasulullah alayhi salatu wassalam? Kwa nini Mtume ndiye awe atapigiwa mfano katika tabia njema? Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya Mola subhanahu wa ta'ala kumpatia risala, Mtume alikuwa ndiye adhirwatul ulya min al-akhlaq al-hasana, ndiyo kilele cha juu katika tabia njema: ukweli, uaminifu, ukarimu, upole, ushujaa na ifa na mengineyo katika makarimul akhlaq. Bali Mola subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi mtume wake kutokamana na sifa duni ambayo atiwa aibu mwenye kuwa nayo. Mtume alayhi salatu wasalam kakulia, mwanzo wa kukulia kwake mpaka mwisho wa uhai wake sallallahu alayhi wasallam, amekulia fil hali amejipamba na tabia njema, amekaa mbali na kila sifa mbaya, na kiujumla kila sifa njema ambayo yalingana na mwanadamu, basi Mtume alayhi salatu wasalam katika tabia hiyo ana alhadhul awfar. Na hili wamelishuhudia maadui wake na marafiki zake sallallahu alayhi wasallam. Katika kupigia mfano wa hilo ni ushahidi wa watu wake nyumbani sallallahu alayhi wasallam katika tabia njema. Mtume alayhi salatu wasalam, na hili kila mmoja alifahamu, alipotumilizwa na yeye yuko katika gharu Hira mara ya kwanza, akarudi kwa mkewe na Khadija radhiyallahu ta'ala anha na kumpasha habari aliyopambana nayo katika gharu Hira. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia na Khadija, laqad khashitu ala nafsi, nimeiogopea nafsi yangu. Na Khadija amwambia nini Mtume alayhi salatu wasalam? Hapo ndio mwanzo Mtume anapewa utume, na Khadija aorodhesha tabia njema za Rasulullah alayhi salatu wasalam, na anahisi katika hilo ni kumliwaza na kumtuliza na kumwondoshia ile hofu ambayo ahata bi Rasulillah alayhi salatu wasalam. Na Khadija amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, kalla, sivyo, ma yukhzika Allahu abadan innaka latasilu rahim. Akaanza kumorodheshea tabia njema alizokuwa nazo Rasulullah alayhi salatu wasalam. Wewe waunga kizazi, watahmilu alkalla, wabeba uzito. Ikiwa mtu ana uzito, wewe uko tayari kubeba uzito wake. Wataksibu almadum, na unampa yule ambaye amekosa. Watakri dhaif, sifa yako wewe unakirimu mgeni. Akaanza kumorodheshea zile tabia zake Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kwenye hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa akiamiliana na wafanyikazi wake, Anas ibn Malik asema, mie nilimtumikia Rasulullah alayhi salatu wassalam miaka 10 nyumbani, wallahi hajawahi kunambia Rasulullah alayhi salatu wassalam neno uff katika umri wote nilioishi na yeye nyumbani. Neno uff Neno dogo ambalo hili limezoeleka kwetu sisi, lakini halikuwahi kutoka kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Bali Anas asema hakuwahi kuniambia Rasulullah alayhi salatu wassalam katika jambo nimelifanya namna fulani, mbona umelifanya namna hii, mbona hukulifanya namna hii. Hakuwahi Rasulullah alayhi salatu wassalam. Haya anayasimulia Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Katika kutoa ushahidi wa haya ni kuwa makufar, kufaru Quraish walitoa ushahidi juu ya uaminifu wa Rasulullah alayhi salatu wassalam na ukweli wake sallallahu alayhi wasallam. Waliposimama wale Makuraish kujenga Al-Kaaba na kuirenovate kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam kutumilizwa, wakawa ni wenye kuzozana ni nani atakayelinyanyua hili Al-Hajarul Aswad na kulipeleka mahali pake. Wakaafikiana baada ya kushauriana na kuzozana kwao kuwa wa kwanza atakayeingia ndiye atakayestahiki kulichukua jiwe hili na kuliweka mahali pake. Akawa mtu wa kwanza kuingia ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wote wale kufaru Quraish wakafurahikia hilo. Kwa nini wafurahikie hilo? Na hapa ni kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam kutumilizwa. Wakafurahi, bali wakawa ni wenye kusema jaa al-amin, amekuja mtu ambaye ni mwaminifu, jaa Muhammadun. Na wao walikuwa wakimuita as-Sadiq al-Amin. Vile vile Abu Jahal alishuhudia ukweli wa Rasulullah alayhi salatu wassalam, ndipo akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna la nukadhibuka lakin nukadhibu ma ji'ta bihi. Kama ni wewe Muhammad, sisi hatukukadhibishi kwa sababu ma jarrabna alayka kaziban, sisi hatujawahi kukuona na uongo, hatujawahi kukusikia na uongo, lakini tutakadhibisha hayo uliokuja nayo. Angalia ukafiri waliokuwa nayo kufaru Quraish, wamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sisi tuko tayari kukadhibisha uliokuja nayo, lakini hatuko tayari kukadhibisha kwa sababu wewe twakutambua kwa ukweli. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Bali ndugu zangu, wale almunsifin, wale aluqala wakale na wasasa, hata kama ni wenye kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walipoisoma sira yake sallallahu alayhi wasallam hawakuweza kuzimiliki nafsi zao, ila wote walikiri fadla na husnul khuluq kwa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Na haya yatutosheleza yaliyokuja kwenye Qur'ani, Mola subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia adhim. Na Aisha aulizwa vipi ilikuwa tabia ya Rasulullah alayhi salatu wassalam, qalat kana khuluquhu alquran, yani khuluqi ya mtume alayhi salatu wassalam ni Qur'ani. Unapoisoma Qur'ani ukaizingatia maana yake toka mwanzo wake mpaka mwisho wake, basi wamona Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kifungu cha tatu ndugu zangu ni kuangazia mifano kutoka kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam katika kuweka sawa tabia mbaya zilizodhihirika kwa baadhi ya masahaba wake sallallahu alayhi wasallam, ili na sisi tuchukue mifano. Wazazi walioko hapa wachukue mifano namna gani wanavyotakikana waamiliane na watoto wao, na mashababu namna gani waamiliane na wazee wao panapotokea makosa yoyote yale ya kiulimwengu. Hapa nina mifano mitano, kwa dhiki ya wakati nitaishiria tu haraka haraka. Mfano wa kwanza ndugu zangu ni kisa cha Khawat ibn Jubair radhiyallahu anhu. Hichi ni kisa ambacho amekitaja al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir kwa isnadi ambayo la ba'sa bihi. Khawat ibn Jubair huyu alikuwa ni katika mashababu wakati huo, sigharu sahaba, Simulia kisa hiki, asema siku moja nazalna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama marra dhahran, tulikuwa na Rasulullah alayhi salatu wasalam katika matembezi yetu, tukapitia sehemu ambazo ziko shamal Makka, north ya Makka. Asema wakawa masahaba wamekaa mutafarriqin, mimi nikaingia kwenye khema langu. Mara nilipotoka, ndiye anayesimulia kisa hiki, asema nilipotoka, fa idha ana biniswatin yatahaddathna, mara nikiangalia upande mmoja naona kuna mkusanyiko wa wanawake wanazungumza baina yao, na yeye ni barobaro fi unfuana shabab, na shahwa zake ziko juu. Ramallahu samiin. Khawat ibn Jubair asema faajabani, jambo lile likanifurahisha sana mie kuona kuwa kuna gurupu ya banat wameketi wanazungumza. Alichofanya Khawat ibn Jubair asema faraja'tu fastakhrajtu aibati, asema nikarudi kwenye khema langu nikatoa mkoba wangu, fastakhrajtu minha hulla, nikatoa pambo, falabistuha, nikalivaa pambo lile. Na sababu ya kuvaa pambo lile ni kuwa wale wanawake watavutiwa na yeye. Ndio hali za mabarobaro walivyo, na nimeanza na mfano huu kwa kusudi. Qala fastakhrajtu minha hulla falabistuha, pambo lile nikalivaa. Kisha asema fajalastu ma'ahunna, nikaenda nikaketi pamoja na wale wanawake. Mara ghafla bin vu kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min qubbatihi, Mtume akatoka kwenye kuba lake, akatoka kwenye khema lake sallallahu alayhi wasallam. Mara jicho lake pap likaangukia kwangu, akaniona mimi nimeketi na wale majmu'atun nisa. Mtume alayhi salatu wasalam ataka kuweka sawa tabia mbovu ile. Kwa nini ukae na banati? Wewe ni kijana wa kiume, kwa nini ukae na banati? Mtume alayhi salatu wasalam, angalia usulubu aliotumia katika kurekebisha kosa lile. Amwambia, ya Aba Abdillah, ma yujlisuka ma'ahun. Mtume alayhi salatu wasalam la heshima, ya Aba Abdillah, pengine ilikuwa hajaoa kamwe. Ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, ma yujlisuka ma'ahun, kitu gani ambacho cha kufanya wewe uketi pamoja na hao banati, hao wanawake? Asema huyu Khawat ibn Jubair, nilipomwona Mtume alayhi salatu wassalam, hibtuhu, nikaingiwa ni khaufu, bali wakhtalat, nikatafuta njia ya kumkwepa Mtume alayhi salatu wassalam. Yani kwa lugha za kisasa nikamdanganya, nikachanganya changanya maneno ili nimtoe tu Mtume alayhi salatu wassalam. Na alimtoka vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia, ya Rasulullah, jamalun li sharad, na ngamia wangu ametoweka ya Rasulullah. Fa ana abtaghi lahu qaidan, mimi nimekuja hapa kwa hawa banati, sina lengo lingine, kwa kuwa hawa ni wanawake na wana uzoefu wa kushona shona kamba, basi nimekuja wanisukie kamba ili nikamfunge ngamia wangu aliyetoweka. Akatafuta mwanya na sababu ya kukwepa hilo, akamdanganya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume habari anazo sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwona huyu ni kijana, nichezea, nidanganya, akaondoka Rasulullah alayhi salatu wassalam. Famadha Khawat ibn Jubair asema Mtume alivyoondoka, wattaba'tu, nikamfuata. Kisa kirefu. Nilipomfuata asema Mtume akafikia sehemu ya kutaka kukidhi haja zake, akanipatia ridaa, nguo ambayo huvaliwa juu kama kishale, akamshikia Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume baada ya kukidhi haja zake akatawadhi.
Khawat ibn Jubair akumbuka hichi kiswa vizuri, mpaka asema Mtume baada ya kutawadhi, naona maji yadondoka kwenye ndevu zake zaanguka kwenye kifua chake sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume kitu cha kwanza alichoniuliza aliniambia, ya Aba Abdillah, ma faala shiradu jamalik, huyo ngamia wako aliyetoweka amefanya nini? Yani bado Mtume analo kwenye kichwa chake, ataka kumrekebisha, lakini atafuta usulubu mzuri wa kumkinaisha yule kijana ili asijeruhi shughuli zake. Khawat ibn Jubair radhiyallahu anhu asema nikatafuta njia ya kumkwepa Mtume alayhi salatu wasallam, yake sina jibu, si mkweli katika lile. Nikatafuta njia, Mtume hakuniuliza tena, lakini asema tukawa twatembea na Mtume alayhi salatu wasalam, kila Mtume akinikuta aniuliza swala hili tena, anisalimia, anambia assalamu alaikum ya Aba Abdillah, ma faala shiradu jamalik, yule ngamia wako aliyetoweka amefanya nini? Asema nilipoona hilo limekithiri sana kwa Mtume alayhi salatu wassalam, nikakimbilia Madina. Na kwa kulingana Mtume alayhi salatu wassalam amekereka na jambo hili, saa zote aniuliza. Asema nikakimbia, nikauepuka msikiti na nikaepuka majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maanake kila Mtume akiniona aniuliza swala hili, ya Aba Abdillah, ma faala shiradu jamalik. Asema lakini kwa muda mrefu moyo wangu ukawa na shauq ya kuswali msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maanake nimeuepuka msikiti, nimeepuka majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hili pia lanikera. Siku nyingi sijaswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akumbuka ile kadhia, na kwa Mtume alayhi salatu wasallam kila akimwona amuuliza hili swali. Asema hilo likawa refu sana kwangu mimi. Tahayantu sa'ata khalwati almasjid, asema nikatafuta wakati ambao hakika Mtume itakuwa hayuko msikitini wakati huo, kwa sababu ya shauki yangu kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikaujilia msikiti, faqumtu usalli, nikaingia nikaswali. Mara ghafla kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ba'dhi hijri faj'a, mara Mtume ametoka nyumbani kwake, chumbani kwake, akaja mpaka msikitini, ni mimi na Mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume mjanja akaswali rakaataini khafifataini, Mtume akaswali raka mbili, pengine ni za kuamkua msikiti au ni salatu duha, Allahu alam. Mtume akaswali raka mbili fupi. Asema mimi namwangalia Mtume alayhi salatu wasalam na niko ndani ya sala. Asema nikairefusha ile swala ili mradi tu nisipambane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amalize hizi raka zake mbili fupi, aondoke, aniache mimi niko ndani ya swala. Mtume akumbuka ile kadhia bado iko kwenye moyo wake. Hapa pana mafunzo mengi ndugu zangu, tafaa tuyachukue katika kisa hiki. Mtume alayhi salatu wasalam, hii ni kadhia ndefu, imepita masiku, lakini bado iko kwenye akili yake. Tena kadhia yenyewe imefanywa na barobaro, si mtu mzima wala si kadhia mbaya, mpaka ikawa Mtume alayhi salatu wasalam kadhia ile ameibeba katika moyo wake, aishi nayo kila akimwona, ya Aba Abdillah ma faala shiradu jamalik. Asema nikarefusha sala. Mtume sallallahu alayhi wasallama mara akaja akaniambia, niko ndani ya swala, akaniambia tawil Aba Abdillah ma shi'it, refusha utakavyorefusha, antutawil falastu qa'iman hatta tansarif, mimi si mwenye kusimama hapa, niko na wewe mpaka utakapotoka kwenye swala. Khawat ibn Jubair aona hapa sasa mimi sina njia ya kumkwepa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikasema ndani ya moyo wangu, wallahi La a'tadhiranna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hapa sasa sina namna, mimi lazima niombe udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimwambie tu ya Rasulullah, pale nimekuhadaa, hakuna chochote kilichotokea. La a'tadhiranna ila rasulillah alayhi salatu wassalam. Alipomaliza sala, Mtume alayhi salatu wassalam fi'lan akamwambia, assalamu alayka ya Aba Abdillah, ma fa'ala shiradu dhalika aljamal. Mkumbusha Mtume alayhi salatu wassalam. Khawat ibn Jubair akawa hana namna, akamwambia wallazi ba'athaka bilhaq ma sharada dhalika aljamal, hakuna ngamia yeyote ya Rasulullah aliyetoweka. Toka kusilimu kwangu sijawahi kufanya maasi ya Rasulullah. Yani kana kwamba Mtume ya Rasulullah, mimi sijawahi kukosea toka kusilimu kwangu. Lile ndio lilikuwa ndio kosa la kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? Rahimakallah, Mungu akurahamu. Alimwambia mara tatu sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada pale Mtume hakuwahi kumuuliza tena, ya Aba Abdillah ma faala shiradu jamaliki. Twapata ayu alikhwa, toka mwanzo wa kisa hiki mpaka mwisho wake, uslubu wa rifq, uslubu wa mudaaba. Rifqi iko wapi? Mudaaba iko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam toka mwanzo wa kisa hiki mpaka mwisho wake hakuacha kumwita sahaba huyu kwa jina lenye kupendekeza zaidi kwake yeye. Kila kipambana naye amwambia Aba Abdillah, ya Aba Abdillah, amwita kwa kunya, kwa jina la hishma, jina ambalo lapendekeza zaidi kwake yeye, hali ya kumhurumia, hali ya kumsitikia sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa yeye mwenyewe ametukia katika makosa. Na la shaka hii ni dars tarbawi ambayo wanafaidika nayo walezi katika kuweka sawa tabia mbaya kupitia njia ya heshima na njia ya takdir. Yani wewe kama mzazi unapomkosoa mwanao, tafuta usulubu mzuri, m'izi yule kijana, mkadiri yule kijana, si kwa kuwa amefanya kosa basi ndio unamtweza, unamfanya yeye si lolote si chochote. Ilikuwa Mtume aweza kumwambia yule kijana, wewe umekaa hapo kwa sababu fulani fulani fulani, mimi habari ninazo. Lakini alitafuta usulubu sallallahu alaihi wasallam. Katika tunayoyapata katika kisa hiki ndugu zangu ni uslubu wa stara, uslubu satr au asitr wal kitman, uslubu wa kuficha. Mtume alayhi salatu wasalam hakuzungumzia kosa lake hili kwa watu tena, hasatan Mtume amefahamu kwa huyu aliyekosa atafuta muhawala wa kulificha kosa lile, kwa sababu kulidhihirisha kosa lile kwa wengine. Mzazi, mwanao amefanya kosa, kila anaingia nyumbani wampa habari za mwanao, sivyo? Kwa sababu kosa lile yule kijana akilifahamu kuwa latangazwa na mzazi wake, atazidi ujasiri kuendelea na kosa lile, wala hatojali bilmukashafa. Mtume alayhi salatu wasalam hapa ametumia manhaj wadhih. Manhaj gani? La takunu auna shaitani ala akhikum, ay biliqtiraf. Katika tunayopata faida katika kueleza usulubu aliotumia Rasulullah alayhi salatu wasalam ni uslubu lihtiwa, sio uslubu wa muwajaha. Mtume alayhi salatu wasalam alimwacha huyu sahabi na akafanya hiwar pamoja na yeye ili apate kufungua ule mlango wa huyu kijana kujieleza mwenyewe. Mtume alayhi salatu wasalam hakumfesi na kumwambia wewe umefanya kosa fulani fulani fulani, usifanye kosa hilo, ili yule aliyefanya kosa lile ahisi amani. Huu ni mfano wa kwanza, lakini kwa dhiki ya wakati nilikuwa nimeandaa mifano mitano ndugu zangu. Nafikiri kwa dhiki ya wakati itanilazimu nisimamie hapa, lakini mifano ni mingi yenye kudhihirisha jawanib alizorekebisha Rasulullah alayhi salatu wassalam za tabia mbaya zilizodhihiri kwa baadhi ya masahaba. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa machache haya atujalie katika wale wenye kuyasikia mazuri na kuyafata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sijui haya maswali tuyaulize sasa.
Naam.
Naam, jazakallah khair Sheikh Yassir Abdulqadir. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani ya mema yako kwa faida nyingi tulizozipata katika liqaa hii ya kwanza. Tayib, nafikiri tuingie katika nafasi ya maswali, na maswali yenyewe yatatoka kwa Sheikh mwenyewe inshallah kwenu. Maswali yenyewe ni mawili na kutakuwa na zawadi, nafikiri ziko tayari hapa. Mashaallah. Tayib, tupokee swali la kwanza inshallah, na nafikiri vijana wako na microphone extra kwa yule ambaye atakayejibu inshallah. Yule ambaye atakayejibu ainue mkono na atafuatwa inshallah, apatewe microphone inshallah. Naam Sheikh. Mawili.
Swali letu la kwanza
Bakia na mtoto.
ni upi umuhimu wa tabia njema mpaka umuhimu huu ukatangulizwa kwenye akida na ibada? Yani tumezungumzia kuwa husnul khuluq ni kitu ambacho kimepewa umuhimu sana, mpaka ndio kitu alichokiishiria Mtume alayhi salatu wasalam aliposema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mbona Mtume asibainishe kuwa kitu alichotumilizwa yeye ni aqida, ni ibada, lakini kasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Umuhimu wa tabia uko wapi mpaka ukatangulizwa kwenye aqida na ibada? Hili ndilo swali la kwanza.
Mashaallah. Naam. Kuna kijana pale ameinua mkono, apewe microphone. Naam. Naam.
Kwa ajili husnul khuluq ni kivutio kwa walio si Waislamu,
Ni kivutio kwa
wasio Islamu.
wasiokuwa Waislamu. Tayeb. Kuna nani mwingine anaweza kujaribu? Nasema tabia njema ni kivutio kwa wasiokuwa Waislamu. Hii ndio sababu kweli iliyopelekea mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kuishiria katika mazungumzo yake tabia njema, asishiria aqida wala ibada. Kuna mwingine anaweza kujaribu? Naam, tafadhali.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Bila husnul khuluq aqida haiwezi pitishwa, haiwezi ikafundishwa kwa watu bila husnul khuluq.
Bila husnul khuluq hakuna aqida.
Yani haiwezi ikapitishwa kwa watu, ikafahamishwa kwa watu bila anayefundisha kuwa na husnul khuluq.
Kuna nukta muhimu sana ndiyo iliyobeba jibu hili. Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam aizungumzia husnul khuluq zaidi kuizungumzia aqida na ibada? Naam, nafasi ya tatu ya mwisho. Huyu nafikiri ametangulia. Naam.
Kwa sababu hilo yani ndio itakuwa kitu kizito katika mizani ya Muislamu siku ya Kiyama.
Sababu zote hizi ni zenye kuonyesha ubora wa husnul khuluq. Mtoto nafasi ngapi?
Tuwape nafasi nyingine moja.
Nafasi moja nyingine.
Naam.
Naam. Kitu gani kilichopelekea umuhimu wa husnul khuluq mpaka ikawa Mtume alayhi salatu wassalam aitaje, aache kutaja aqida na ibada?
Kwa sababu akhlaq inaonekana lakini aqida haionekani.
Tayib, barakallahu fik. Hili ndilo jibu sahihi zaidi. Yote hayo ni sahihi kwa kweli, lakini hili ndilo tamu zaidi.
Jazakallah khair.
Yani kwa sababu ya husnul khuluq ni kitu chenye kuonekanwa na watu, lakini aqida ni bainaka wa baina Allah, ibada ni wewe na Mola wako.
Karibu pewe zawadi yako.
Tayib, swali la pili na la mwisho, Kisa hiki cha Khawat ibn Jubair radhiyallahu anhu tumetoa kwa uchache thalathatu asalib istakhdamaha sidna an-nabi alayhi salatu wassalam fi taamuli ma'a hadha as-sahabi. Mtume alayhi salatu wassalam katika kisa hiki ametumia asalibu tatu, namna tatu za kurekebisha kosa lake huyu. Asalibu zenyewe ni zipi?
Naam. Kabla hajajibu swali, nafikiri itakuwa vizuri pia tuoneshe zawadi ni nini.
Naam.
Hapa kuna bahasha na kuna na kitabu. Kitabu kenyewe ni maswali 100 na jawabu yake iliyotokana na matni ya Thalathatul Usul cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kilichoandikwa na Fadilatu Sheikh Dr. Islam Muhammad bin Salim hafidhahullahu ta'ala. Kwa hivyo ni kitabu kizuri sana chenye faida nyingi sana. Na vile vile kuna bahasha hapa. Bahasha yenyewe sijui kina pesa ngapi. Nimeulizia lakini sikujibiwa. Kwa hivyo inshallah kwa wale watakaopata watapata kujua inshallah. Tafadhali akh, naam.
Naam. ما هي الأساليب الثلاثة التي استخدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم في قصة خوات بن جبير؟
السلام عليكم.
نعم، عليك السلام ورحمة الله وبركاته.
بالاختصار، أن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى هذا الغلام يجلس مع البنات، يعني النبي صلى الله عليه وسلم استعمل الحكمة الأولى فناداه يا عبد الله. نعم.
هذا الأسلوب الأول.
والثاني الأسلوب الأول.
جيد.
والثاني النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله، ثم الأسلوب الثاني لما النبي صلى الله عليه وسلم كان هذا الغلام يأتي إلى المسجد ويصلي الصلاة ثم يجلس مع الحلقات النبي صلى الله عليه وسلم. لما النبي كان يراه كان يسأله ماذا فعل، كان يسأل
شراد هذا الجمل، ماذا فعل شراد ذلك الجمل؟
شرادق الجمل، كان يسأل كلما رآه يسأله. فهذا الغلام انقطع من المسجد وترك مسجد النبي وكان يصلي في مكان آخر. ثم يوم من الأيام جاء إلى المسجد، كان لا يتخ... كان يعني ما كان يخطر في بالي أن النبي لا يأتي في هذاك الوقت يعني، فجاء في وقت
طيب، أي نوع الأسلوب هذا؟
استعمل
أسلوب الاحتواء.
الاحتواء، يعني في الصباح، يعني ما كان في بالي أن النبي يأتي في هذا الوقت يعني في المسجد.
طيب، الأسلوب الثالث.
الأسلوب الثالث لما هذا الغلام ذهب إلى المسجد وصلى السنة، كان يصلي بس، ثم رأى فجأة النبي خرج، يعني خرج من بيته جاء إلى المسجد وصلى سنته، كان يصلي السنة خفيفة.
طيب، الأسلوب الثالث هو أسلوب الكتمان، الكتمان والستر.
فهذا الإتمام. نعم.
النبي عليه الصلاة والسلام ستره
أيوه. نعم. ثم النبي لما أيوه نواصل.
ولم يكشف عيبه صلى الله عليه وسلم.
أيوه. ثم النبي لما صلى هذا الغلام كان في حيرة، كان في الصلاة وما كان يستطيع أن يتمم صلاته. ثم النبي أتاه إليه قال إذا طولت الصلاة ما يعني أنا معك هنا يعني حتى أسألك هذا السؤال يعني. ثم لما انتهى هذا الغلام اعتذر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي قال له أرحمك، أرحم أرحم، قال له هكذا.
طيب،
نعم.
رحمك الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير.
بارك الله فيك. محاولة.
Barakallahu fik.